Leo tunafanya shukrani kwa Watanzania kuhusiana na ngoma ya Washa. Tuko na Barnaba ambaye ameamua kushare furaha zake na Watanzania. Barnaba, ni aje?
Nashukuru sana mzee.
Eh bana, mapokezi makubwa sana.
Thank you so much, appreciate.
Lakini watu wengi wanasema ni kwa sababu ya promo. Unaamini kwenye promo zaidi ya wimbo?
Sabini promo, that's the good music. Kwa sababu hata product ukipiga makelele kama ndani mbovu, haiwezi kupata strategically na ufanisi mzuri kwa wananchi. Kwa naamini production ilikuwa nzuri, product yenyewe ndani ni nzuri, and that's it, watu pia wakawa wamependa, ndio maana naamini hivyo.
Kwa nini umeamua kufanya shukrani namna hii, labda kufanya shukrani kwa namna nyingine?
Sioni namna nyingine ya kufanya tofauti kwa sababu tayari niliinvitiwa katika watu ambao wanahitaji shukrani na mimi mwenyewe ni mmoja wa watu ambao wanatakiwa kutoa shukrani. Sioni sababu ya kutokutoa shukrani.
Binafsi na kupongeza, wimbo ni mzuri. Kwa nje imekuwaje kwenda kufanya promo kama Kenya, Uganda?
Iko hivyo, tunaondoka hapa Jumatano, si ndio Tido? Tunaondoka Jumatano na tunaanzia Rwanda. Tunaanzia Rwanda, tutoka Jumatano, tutakaa Jumatano mpaka Alhamisi Nairobi. Then itanibidi niwahi kurudi kidogo mpaka Ijumaa kwa sababu nina kazi tarehe 9. Nina kazi hapa Dar es Salaam tarehe 9, nitapumzika tarehe 10 naondoka tena. Tarehe 10 itakuwa Kenya nadhani. Tarehe 10, 11, 12 narudi Dar es Salaam kwa sababu Valentine hapo mjini Dodoma, and then tutapumzika 15, 16, 17 nitanyanyua tena. Kwa tumejipanga vizuri. Tunahitaji tufanye hivyo. Tuna 1 month ya kufanya hizo media tour kwa hizi local country hapa za karibu kwa East Africa.
Watu wengi wanapenda mziki wa Barnaba bila kiki, bila skendo, bila nini. Unawaambia nini Watanzania sasa hivi kuhusiana na ngoma ya Washa na nyingine ambayo itakuja kuifunika Washa zaidi?
Yeah, mziki mzuri ndio unastahili. Kama umeona, as you can see, mimi sina noise, sina mbwembwe mbwembwe nyingi, lakini mziki mzuri unazungumza. Sometimes pia hutaki kufanya maandalizi sana na makelele mengi sana. You don't need to make too much noise kama mziki yenyewe ni mzuri. Yeah, and that's it.
Wataandikia wasanii mwaka huu, maana watu wamekusifia uandishi.
Yeah, must and probably lazima niandikie hususan girls. Lakini hata hivyo na introduce wasanii wangu wapya. Video unacheka kusikia girls eh? Girls da flower. Na probably watu wakihitaji niwasaidie nitawasaidia. Napenda kuona vijana wanaendelea. Na wasanii wangu wapya, yuko Zidi, yuko Nasib, yuko Prince, yuko Absolo, yuko Jojo, so yuko Mula. Nategemea vitu hivyo Mwenyezi Mungu akijali.
Bana, wasanii wa kike shavu hilo hapo, na waona dada zangu akina Lulu Diva, akina Gigy Money na wengine. Barnaba anaandika ngoma sasa hivi. Leo anatoa shukrani, exclusive interview umeipokea kupitia Ayo TV. Salute.
Mama, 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 sexy little diva, diva. Mama, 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 mama. Anaitwa sexy little diva divani.